وفي الأرض سلطانه، وفي الجنة نعيمه، وفي النار عقابه. أشهد أن لا إله إلا الله واحد، آمن من آمن وكفر من كفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، آمن به من آمن وكفر به من كفر. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم عبده ورسوله، آمن به من آمن وكفر به من كفر. صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب البررة الكرام. ومن ثم أما بعد، أيها السادة الجمع الكريم، أمة ميمونة، أعزكم الله، سلمكم الله، وفقكم الله، حياكم الله، ورعاكم الله، وباياكم، وجعل الجنة مثواكم. وخطبي الجمعة الثاني من شهر شعبان أمامكم وقضيتكم. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Waheshimiwa waumini, shukurani zimekwenda kwa Mwenyezi Mungu, mmesikia. Rehma na amani tumezipeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyo kawaida. Tumeomba Mwenyezi Mungu ainusuru familia ya Mtume popote ilipo, na hilo ni wajib. Tumeomba radhi za Mwenyezi Mungu ziende kwa masahaba, na Mwenyezi Mungu amewia radhi masahaba radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannat. Mimi na wewe nakuhusieni tumche Mwenyezi Mungu. Waislamu, dakika chache nilizonazo na kualikeni rasmi tuingie kwenye hutuba zetu mbili, na tutaanzia tulipoishia wiki iliyotangulia kwa uadilifu wa ahadi. Ahad akhazna almisaq waluhud. Ahadi tuliichukua kwenye mimbari hii ya kwamba kuna jambo hatukulimaliza uzur siku iliyotangulia ama aljumaa iliyopita. Kwa kuanzia na kwa uadilifu wa ahadi, leo tutaanzia hapo. Lakini kabla tujaingia rasmen, naomba mkumbuke kwamba leo ni tarikhi ya 13 ya Shaaban. Shaaban shahru rasul, mwezi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa lugha ya kawaida na maarufu kabisa ni kwamba usiku wa leo utakuwa ni usiku wa 14 Shaaban, akhalafu usiku wa kesho Jumamosi kwa mke Jumapili utakuwa ni usiku wa 15 Shaaban. Kwa lugha fupi, aljumaa ya leo ni wantasafa Shaaban, wantasafa Shaaban, hatimaye tumefika nusu ya Shaaban, hatimaye tumefika nusu ya Shaaban. Nusu ya Shaabani tukiifika ina mambo ambayo ya kusikia, ya kusikiliza na mambo ya kufanya. Lakini nusu ya Shaaban inatukumbusha kwamba Ramadhani imebakia ayyama maaduda, Tafsiri nyepesi ukitaka kuitaja Ramadhani, hutorudia tena zile lugha za kwamba umebakia mwezi, imebakia miezi. Hapana, sasa lugha iliyopo mbele yetu zimebakia siku. Tumetoka kwenye kubakia miezi, kubaki mwezi, kubakia nusu. Sasa lugha ambayo unatakiwa uwe nayo ndugu yangu kwenye kichwa chako ni imebaki siku kadhaa Ramadhani itakuwepo. Allahumma ballighna Ramadan waj'alna fiha wa a'inna fihi min as-sa'imin al-qa'imin al-mustaghfirin al-musabbihin al-mutasaddiqin al-qari'in al-Qur'an wal-'amilin as-salihah wal-'amilin as-salihat. Ewe Mwenyezi Mungu mpenzi, mwenye mapenzi makubwa juu yetu na msamehevu mwenye msamaha mkubwa juu yetu na mrehemevu mwenye huruma kubwa juu yetu, tunakuomba utufikishe ndani ya Ramadhan. Na ukitufikisha ndani ya Ramadhan, tusifike tu tukawa idle, tufike ndani ya Ramadhani tukiwa wenye sifa za kufunga, sifa na nguvu na afya ya kusimama usiku na kusimama mchana. Tuwe na uwezo wa kutoa sadaka, uchumi wetu uwe mzuri, tuweze kushiriki ibada ya sadaka. Tusome Qur'ani kama tulivyoelekezwa na tuifanyie kazi Qur'an. Tuwe wenye kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu na tuwe wenye kufanya tasbihi na tahlili na tahmid, na tuwatembelee wagonjwa, tuwatembelee wajane, tuweze kuwajali mayatima, tushughulike na watu wenye shida mbalimbali, tusaidiane sisi kwa sisi, tuzijali familia zetu. Hayo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama hayatufanyika hayo, hakuna haja ya Ramadhani. Yaani kama Ramadhani itakuja alafu hayo huyafanyi, maana yake hakuna haja ya Ramadhani. Kwa hiyo Waislamu, nilikuwa nakuwekeni attention kwamba mjue, pamoja na kwamba tuna hotuba zetu, lakini leo ni 13 Shaaban na ni kwenda nusu, na zitabakia siku chache, kama sio siku 14, 15, 16, 17, itakuwa Ramadhani imeingia ndani ya majumba yetu, na tutatakiwa kuishiriki kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na amri ya Mungu aliyoitoa juu yetu insha Allah. Taban Waislamu, nianze pale nilipoishia. Kile kisa cha wiki iliyotangulia kilikuwa na maana yake kuhusu Shaaban. Kwa wale ambao tulikuwepo na kwa wale ambao hatukuwepo, tulikuwa tunatoa tafsiri ya ndoto ya mmoja katika wachamungu waliotangulia, katika wafuasi wa masahaba na wafuasi wa Mtumi, at-tabi'iyu kabirun, at-tabi'iyun kabir, rajulun min ar-rijal, jabalun min al-jibal, shamsu min shumusi ummatina wa qamaru min aqmariha, sahibu as-sumu wal ma'al, المحقق الأديب والمدقق اللبيب ملجأ الفقراء. Tulikuwa tunamzungumza sahabi man tabi'iyun kabir Hasan al-Basri, ambaye aliota ndoto na ndoto ikamshughulisha baada ya kuona malakul maut, malaika wa kifo, amemuuliza, je, umri wangu umebakia siku ngapi, miezi mingapi, miaka mingapi, muda gani umebaki? Ndani ya ndoto. Malakul maut hakumjibu kwa maneno, alimwashiria mkono, akamwashiria mkono tena huku akiwa amechambua vidole vyake vizuri, amevichambua, akamfanyia hivi. Sasa hii hivi tusiitumie kwenye mambo yetu yale mipira, kwamba siku hizi mtu akifanya hivi Anakuwa na maana ya timu gani inashinda goli 5. Naomba watu wasije wakasema shekhe tena ameanza. Hatuko huko mabwana. Tupo kwenye ndoto ya Hasan al-Basri ambayo Malakul Mauti alimuashiria hivi: bana, umri wangu umebakia siku ngapi? Umebakia umri gani? Malakul Mauti hakumwambia zimebakia siku ngapi, wala miezi mingapi, wala miaka mingapi, bal ashara ilaihi bilyad, alimwashiria tu hivi, akhalafu akapotea. Amepotea Malakul Mauti. Imamu ameamka, anakuta adhana inatolewa, kumbe ni ya adhana ya alfajiri. Akajiandaa uzuri, akafanya adhkari za nyumbani, akachukua udhu wake, akafanya mambo yote, wacha Mungu na mambo makubwa. Akhalafu akaanza kuelekea msikitini, akaswali jamaa msikitini swala ya alfajiri. Baada ya kumaliza, kulikuwepo na shekhe mtaalamu bingwa wa kufasiri ndoto, anaitwa Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin naye ni tabi'i. Muhammad ibn Sirin naye amesali, anafanya adhkari zake. Baadaye alipotoka shekhe akamfuata Imamu Hasan al-Basri, akamfuata akamwambia, Imamu, wewe ndiyo mtaalamu wetu, Mwenyezi Mungu amekuruzuku ilmu ya taabiri ru'ya, wewe unaziabir ru'ya, yani unazitolea ishara ama maelezo ama unajua yaliyomo ndani ya ndoto kwa ishara. Akamwambia, umeota nini? Akamwambia kisa kizima cha ndoto ilivyokuwa. Baadhi ya mambo siyarudii kwa sababu wiki iliyotangulia tuliyasema. Alipomwambia vile Imamu Muhammad bin Sirin, akamwambia tafsiri ya ndoto yako aliyokuashiria Malakul Maut, maana yake amekwambia ukasome aya ya 34 sura ya 30, sura ya 30 aya ya 34, kaisome, ndio tafsiri yake. Alipokuambia hivi alikuwa anakurudisha huko. Tafsiri ya ndoto yako utaipata kwenye sura ya 30 aya ya 34, Suratul Luqman. Hii Suratul Luqman aya hii ya 34 inasema hivi: Inna Allaha, ya jamaa isma'u wa'u wasma'u ma qalahu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa ar-rahim ar-rahman. Madha yaqulu 'ala al-'arsh? Yaqulu inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksubu ghad wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha khabirun alimun khabir. Aya hii mabwana, isikilizeni uzuri, itakusaidia wewe, itanisaidia mimi na itamsaidia yoyote akiifuatilia. Na ndiyo maana nimeileta kwa sababu watu tumezubaa sana, watu tumejisahau sana, watu hatunufaiki na ile neema Mungu anatuletea, mawasimil khairat. Mungu anatuletea misimu ya kufanya kheri kwa wingi. Unaingia msimu huu, unaingia msimu huu, ukitoka msimu huu unaingia msimu huu. Lakini wanasu ghafilun, watu tumejisahau kabisa, watu tuko msingizi wa fofofo, usingizi mzito kabisa. Sasa sikilize aya inasema. Hii aya ndio alifasiriwa ndoto Imamu Hasan al-Basri, anaambiwa hivi, kasome. Aya inasema hivi. Sasa mimi nawasomea nyie. Sasa inasema hivi, inna Allaha indahu ilmu saa. Hii hadithi Mtumi anasema ndiyo mafatihul khamsa. Mafatihul khamsa katika An'am Mungu anasema wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa Allah. Mwenyezi Mungu ana mambo matano. Haya mambo matano hakuna yeyote anayeyajua uhakika wake Kainu man kana, yoyote atakavyokuwa, awe mwanasayansi aliyebobea kwenye sayansi, awe daktari bingwa wa madaktari, awe mtaalamu wa anga, awe mtaalamu wa kilimo, awe mtaalamu wa hesabu, awe mtaalamu, kain man kana. Hii ni katika ni tahdid. Hadha tahdid ya tura ya marhaba akhwanna. Yani Mwenyezi Mungu ameweka kama vile sehemu ya watu wafanye majaribio, akhalafu waone kama watafika. Inna Allaha indahu ilmu saa. Hakika tena Mungu ameanza kwa hakika, maana yake kuna watu watabisha. Hii inaitwa khabarul talab. Kuna khabarul ibtidai wa khabarul talabi wa khabarul inkari. Katika mambo ya uongeaji ya lugha, kuna lugha inaitwa khabarul ibtidai, na kuna khabarul talabi, na kuna khabarul inkari. Sasa hii imekuja kwa khabar al-talab, yani imekuja na habari ambayo ukijenga hoja jenga, lakini habari ndio hiyo, hautopata chochote zaidi ya kukubaliana na habari. Ndio maana Mungu anasema inna Allaha jaa bimuakkad. Imekuja Mungu anaapa, anasisitiza kwamba usipepese macho wala usielewe vingine, ndivyo ilivyo. Inna Allaha indahu ilmu saa. Tena wataalamu wanakuambia hii aya ilitakiwa isomwe, kuna takdimu wa taakhiri hapa, kuna dharfia, kuna dharfia hapa, kuna takdimu wa taakhir. Ilikuwa aya isomwe hivi: inna ilma saatu inda Allah, inna ilma saa, inna ilma saatu inda Allah. Lakini akaweka takdimu wa taakhiri lidharfia tufidu tawkidi, inna Allaha indahu ilmu saa. Sasa haya ni mambo ya darasani, wakati fulani ni mambo ya watu ukiyasema wanasema unajifahari, wanasema unataka unaongea na watu ambao hawaelewi, unapoteza muda, unaongea basi, alimradi watu watatetea kasoro na illa, lakini ndio ilmu, ndio maarifa, na unatamani watu wangeelewa haya mambo unavyozungumza. Inna Allaha indahu ilmu saa, hakika mabwana, elimu ya vitu vitano vifuatavyo hakuna anayejua ila ni Mwenyezi Mungu. Cha kwanza ilmu saa. Ya kwanza ni elimu, ujuzi, taarifa za kiyama, ile saa kabisa kwamba kiyama kitakuwa saa fulani. Hakuna mwanasayansi, hakuna bingwa wa hesabu, hakuna mcha Mungu wala mtume wala malaika anayejua. La malakun muqarrab wala nabiyin mursal, hakuna nabii wala malaika wala kidudu mtu yoyote aliyebakia hapo anayejua kwamba kiyama kitakuwa siku fulani. Watu huwa wanakurupuka, wanasema kwamba tukakae pahala tusubiri ndio itakuwa siku ya mwisho, sio mwaka wa milenia unakuja ndio itakuwa mwisho wa dunia, wamesema wanasayansi. Sijui watu wamegundua wapi huko kwamba ikifika mwaka fulani itakuwa hivi, ndio kwa mwisho wake. Watu siku hizi wakiongea sasa bana, tuko mwisho wa dunia, wajua shekhe, tuko mwisho siku za almuradi. Kuna aqwali adida, walakinna la yahammuna, la yahammuna, inna Allaha indahu ilmu saa. Haina umuhimu, ni porojo tu. Elimu ya siku ya mwisho ipo kwa Mwenyezi Mungu. Wayunazzilu lghaith. Kwa nini hakusema wa ilmu lghaith? Sasa huko tukienda tutavuruga. Wayunazzilu lghaith wa quria Imamu al-Kasani wa ghayruhum wa ghayruhu wa yunzilu lghaith. Lakini ana saaqulu wa yunazzilu lghaith kama huwa maktubu fi kitab al-Majid. Mungu anajua, yani sio kwamba tu anajua, sifa ama uwezo wa kushusha mvua ni wa Mungu. Naomba muelewe mabwana hapa eh? Kuna kujua mvua na kuna kuishusha. Ule uwezo wa kuishusha ni uwezo wa Mungu. Wanaweza wakatokea watu wa hali ya hewa wakasema mvua itanyesha kanda ya magharibi na kutakuwa na rasharasha upande wa kusini magharibi, lakini inategemewa upepo na mvua za hapa na pale upande wa kusini, na katikati hapo kutakuwa na mvua kali sana na kubwa sana ambazo zinaweza wananchi wakae vizuri. Wanaweza wakasema sema ile alkulaimat, yani udhuhuka wa ukzuba, na yule wanasema asatirul awwalin, Wakasema sema ili kupata riziki. Umeshaajiriwa lazima useme. Ushapata ajira na wewe ndio umeaminiwa, umeambiwa wewe ndio nini, umepitia pitia vijihesabu hesabu fulani, unaweza ukasema. Lakini unaweza ukasema kwa 20%, 40%, ukaenda 70%, hata 80%, lakini kuna siku utaingia mchomo. Hauwezi ukalisema hili jambo miaka yote umepatia. La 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 wa alfu la. Hapana, hapana, hapana. Hii elimu ni ya kimungu. Anawapa wanaowataka min ibadihi. Anaweza akawaachia wawili watatu wakajua jua kidogo kusogea sogea hivi. Lakini hata wakijua wanajua kwa zana. Yani wanajua kwa vifaa. Yani kuna vifaa wanaweka, wanapanga, wanapiga hesabu, wanarudisha, wanaweka, wanatega, wanaweka nini sio ma satellite na hivi, ndio anakuja mtu kusema aha, sasa mvua itanyesha sehemu fulani. Sio yeye mwenyewe, ni mpaka kwa elimu. Sasa Mungu hana hiyo elimu, kwa sababu Mungu kabla ya mvua, kabla ya hivyo vifaa, Mungu ashajua kwamba mwaka fulani, sehemu fulani, bilioni ya miaka itanyesha mvua. Anajua. Ndio tunachozungumzia hapa. Wayunazzilu lghaith. Mungu ndio anajua nitaishusha mvua siku fulani pahala fulani. Lakini unaweza ukasema basi watu wa hali ya hewa wanajua. Lakini ile neno wayunazzil kwa lugha ya Kiarabu iliyotumika hapa, maana yake sio tu kushusha mvua au kunyesheleza mvua. Unaweza ukasema kwamba ukiweka miti, ukipanda miti wasikia sana, itatengeneza hali fulani, itapanda, itatengeneza mawingu, unajua baadaye kutakuwa na hivi na nini, unajua usifanye hivi, mambo mengi ukaambiwa. Sawa. Lakini kinachozungumzwa hapa ni kwamba Mungu anajua yaliyomo ndani ya hiyo mvua yenyewe. Yunazzilu lghaith, yanzilu lghaith, farqun kabir. Kwanza yunazzilu lghaith maana yake kila mvua unaiona inanyesha ujue ni kwa mipango ya Mungu. Hata kama ukienda kule wapi wanaita kule baadhi ya nchi za Afrika za Far East, mashariki ya mbali, kuna watu wanatengeneza mvua wanasema. Na kuna mwaka fulani nchi yetu waziri mkuu mmoja aliwahi kusema anaenda kununua mvua kule Vietnam sijui ama maeneo fulani hivi ya Singapore ama wapi hivi, kwamba ataleta mvua kwa sababu ya ukame mwingi, akanunua mvua kama ya milioni 1 akaja nayo, lakini hata haikufika popote nafikiri. Yani hata ikutinga, acha kunyesha, hata kutinga ikutinga. Sasa hiyo ni zaidi Mungu wa yunazi, popote unapoona mvua imenyesha, inyeshe Tanzania, inyeshe Tabora, inyeshe Isevya, inyeshe Nigeria, Kaduna, inyeshe sijui Antiochia, popote unapoona wayunazzilul ghaith, Mungu ndio anayeshusha mvua. Anayeshusha mvua ni Mwenyezi Mungu. Lakini akishaishusha, sio tu kushusha, anajua yale anayoyashusha mle ni kitu gani. Yaani anajua kwamba mvua hii Tabora watavuna mpunga kiasi kadhaa, watavuna mahindi kiasi kadhaa, karanga kwa mvua hii watavuna kiasi kadhaa. Tabora nyumba 8, 10, nyumba 200 zitazama kwa maji haya, lakini watu katika hizo mvua watu 10 watakufa, alafu watu 4 watapoteza vyeti vya shule, alafu mvua hiyo ikaponyesha kuna watu, yani yale yote yatakayotokea kwa ile mvua, wayunazzilul ghaith, yani anajua na yaliyomo ndani ya hiyo mvua, hata kama kuna miundombinu mikubwa kiasi gani, hata kama nchi imeendelea kwa kiwango gani, lakini yeye anajua madhara haya kwa maendeleo yale italeta hivi, itatokea hivi, itatokea hivi. Ndio maana tunasema kwamba watu tunapowaambia Mwenyezi Mungu anajua mambo ya mvua, hatuishii kwenye kupima na kuchungulia na kujua itanyesha. Tunakwenda mbali zaidi. Yaani mpaka mti utang'oka, matone yatakuwa mangapi, yatanywewa na wadudu wangapi ya maji, yataokoa viumbe wangapi. Ndio maana imeitwa al-ghaith, sio al-matar. Wayunazzilu al-ghaith. Limadha sumia al-ghaith? Lianna yughathu an-nas, kwa sababu mvua inaokoa vitu, inaokoa viumbe. Ndio maana Mungu ametaja anashusha uokozi, yani mvua ameita uokozi, kwamba akinyesha mvua hapa watu wa Tabora watakwepa na njaa, lakini kuna wadudu fulani watapona, lakini kuna hivi na hivi, vyote vile al-ghaith, yani ile inakuja kuokoa. Imeitwa ghaith kwa sababu ni inaleta uhai kwa vitu vilivyopoteza au vyenye kuhitaji uhai, vyenye kuhitaji nusra. Hiyo ni hekima Mwenyezi Mungu. Lakini hilo la pili, la tatu, wa ya'lam ma fil arham, anajua Mwenyezi Mungu walioyabeba wakina mama wajawazito. Mama akipata ujauzito amebeba mtoto gani? Watu wanasema hiyo hata madaktari wanaweza shekhe.
Tena juzi tu mimi nimekwenda na ultrasound, nimekwenda siku vipimo gani, wameniambia kabisa na mtoto wa kiume, mtoto wa kike, wameniambia na mapacha, wameniambia hivi na hivi. Shekhe, umepata. Lakini madaktari wanajua kwa vifaa. Naomba uelewe neno vifaa. Yaani wanahangaika hangaika, huyo aliyevitengeneza hivyo vifaa, madini yaliyotengeneza hivyo vifaa, vyuma vilivyotengeneza hivyo vifaa, amevileta Mungu ili mjue kidogo kidogo. Lakini yeye anajua bila msaada wa hivyo vitu tayari. Yaani siku ambayo bi mkubwa na bwana mkubwa wanakutana, Mungu anajua kwamba sasa nipeleke. Yaani yeye anajua kabla hawajakutana kwamba sasa nipeleke mtoto wa kiume, nipeleke mtoto wa kike. Pamoja na kwamba biolojia itakwambia X na Y zimefanyaje, hivi zimekuwa Y, Y, watakwambia mengi, lakini hayo yote ni maumbo ya Mungu. Yaani yeye ndo ameumba hizo X na hizo Y. Wa ya'lam ma fil arham. Tufanye hiyo kwamba bado madaktari wanajua. Sasa Mungu ana maana gani anaposema wa ya'lam ma? Hii ma sio man. Anajua ama ashumulia, shumulia, umum. Ma iliyotumika hapa ni kiufundi, haikuja kwa bahati mbaya. Ingekuwa wa ya'lam man fil arham, ungesema sasa tunaona Mungu hata mbona watu wengine wanajua, lakini ni ma ashumulia, yani imemiliki, imebeba vitu vingi. Mungu anamjua mtu kwamba hii mimba imeshikwa, lakini huyu mama atajifungulia sehemu fulani. Wakati nyie mke na mume hamjajua, wala daktari hajajua kama mtakuja kwake, Mungu anajua mimba hii atajifungulia pahala fulani, hii atajifungulia njiani, hii atajifungulia kwa mkunga, mimba hii hapa haitofika mwisho wa miezi 9, mimba itaharibika, mimba hii hapa mtoto akizaliwa atakufa tu mara baada ya kuzaliwa, mtoto huyu ataishi miaka 8, mtoto huyu atakuwa kuja kuwa raisi, mtoto huyu atakuja kuwa jambazi, mtoto huyu atakuja kuwa shekhe. As-sa'idun hadha am shaqiyin. Yani Mungu anajua huyu ni mwema au ni mbaya. Ukiwa tumboni kwa mama yako, shekhe wangu, anajua kwamba huyu atakuwa mvuta bangi, hili litaniga watu Isevya mtaa wa Loko, anajua. Yaani wewe wakati kwenye mimba unajulikana, ukifikia miaka 20 utamniga mtu down street, utakuwa muuza mikaa, anajua. Anajua sijui. Kwa hiyo wanapokuambia wa ya'lam ma fil arham, sasa tukuulize swali, kuna daktari gani mjini umemsikia ama umemsikia huko duniani kwamba anajua mtoto huyu atakaba watu mtaa fulani? Nani umeshamsikia daktari wa namna hiyo? Au huyu atakuja kuwa imamu? Wakati anakuzalisha pale, daktari anazalisha, mama anazalishwa kwamba huyu mtoto wake atakuja kuwa imamu. Wewe nani anajua kwamba huyu atakuja kuwa jambazi, huyu atakuja kuwa rais wa jamhuri? Watu wangekuwa wanatoa mimba, watu wangekuwa wanawapa watoto wanawatupa kwenye mavyoo. Kama unajua kwamba mtoto huyu atakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna haja ya kumtupa kwenye mitaro, kwenye mavyoo, ama kumniga ama kumtoa mimba, kufanyaje? Vyote hivyo hawavijui. Tena anayekutoa hiyo mimba ni daktari. Daktari kabisa, wakati fulani anavunja miko yake, anatoa mimba ya mtu, kumbe anatoa bingwa, daktari bingwa mwenziwe, kwa sababu hajui. Yeye anajua kwenye hivyo vifaa alivyoangalia nini na nini, basi anaona tu mtu. Mungu wa ya'lam ma fil arham. Kwa hiyo mpaka hapo mabwana, msije mkababaishwa na porojo za mitaani kwamba unajua siku hizi dunia maa taqaddum alilm, yani elimu imeenda mbali sana shekhe. Watu wamefikia hatua shehe wanajua kila kitu cha ndani ya mwanamke. Ameambia hapana, hawajui kila kitu shekhe. Hawajui kwamba huyu ni imamu, hawajui kwamba huyu atakuwa mwanasayansi mkubwa, hawajui kwamba huyu mimba yake inaenda kuharibika, hawajui kwamba huyu hapa atakuja kuwa tajiri, huyu hapa atakuja kuwa bingwa wa kitu fulani, hawajui. Mungu wa ya'lam ma fil arham wama tadri nafs madha taksibu ghada. Mtu mimi na wewe na mtaalamu yoyote unamjua wewe, mpaka mganga wako, hakuna anayejua kwamba atapata nini baadaye, atapata nini kesho, atapata hasara gani ama faida gani. Hakuna. Kuna makadirio tu kwamba kwa mtindo huu nikifanikiwa ninaweza nikapata hivi, lakini anaweza asifanikiwe. Lakini Mungu anajua nini unakwenda kupata dakika 5 from now, from today. Sasa hivi dakika 5 kutoka sasa hivi, kutoka leo unapata nini? Anashajua. Na sio kesho, kesho kutwa, wiki ijayo. Wewe watu ungekuwa wama tadri nafsin bi ayi ardhin tamut. Mtu hajui atakufa wapi, wapi atafia. Watu wote ukisikia mtu amepata ajali ya ndege, lau kama angejua hii ndege inakwenda kuzama, Inakwenda kulipuka, inakwenda kuanguka. Ina maana watu wasingepanda ile ndege. Mtu anapanda meli, anapanda mtumbwi, ngarawa, anapanda gari, anapanda pikipiki. Mtu anasafiri kwenda pahala, anajua kama ndio anaenda kutibiwa labda, kumbe anakwenda kupoteza maisha yake. Na wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha arada Allah an yamdiya amrah ja'ala li sahibihi hajata ilayhi an yaqda nafsa al-mar'a fil ard ja'ala lahu hajata ilayhi. Mungu akimtaka mtu akashukuliwe roho yake pahala fulani, basi kwa mazingira yoyote inatengenezwa sababu ambayo ya kukupeleka wewe kule. Kwa hivyo utaweza kumwona mtu amepigana vita. Mtu amepigana vita, anakuambia nimepigana vita ya Kagera, nimepigana vita vya Msumbiji, nimepigana vita sio vya Komoro, nimepigana vita sio vya M23 huko Goma. Amepona moto humo, ni mtu mwanajeshi amepona vita zote, lakini anakuja kufia kitandani. Yaani kumbe kifo chake Mungu alichakiandikaga vyovyote itakavyokuwa, atakuja kufa kwa maradhi ya kawaida kitandani. Kwa hiyo atapigana vita zote, hata kama wataisha watu wote atabaki. Na kuna mtu hajawahi kupigana vita hata siku moja, wala hajawahi kufikiria, lakini ikiwa ndo aliandikiwa huko, basi itatokea sababu yote, hata mabomu yatalipuka tu pahala. Kwa bana mabomu yamepitwa na wakati na nini, utakuja kumpiga kitandani kwa pale alipolala, bu, watasema bana bomu yamelipuka kwa bahati mbaya, unajua ile maghala siku nyingi hajakariguliwa, lakini imesababisha vifo vya watu wanane. Kumbe wale wanane waliandikiwa wapigane vita, wasipigane, watakufa kwa silaha hizo. Hadha huwa Allah. Ndio Mungu asema ma tadri nafsi bi ayi ardhin tamut, la tadri nafsi bi ayi ardhin tamut. Sasa mabwana, kwa nini hadhihi alqissa wa hadhihi alaya? Kwa nini aya hii? Kwa nini kisa hichi mabwana? Tafsiri yake nyepesi kabisa nilikuwa nataka niwakumbushe ndugu zangu, tumepata bahati mimi na wewe tumo ndani ya Shaaban. Leo ta Shaaban 13. Hujui wewe kesho au kesho kutwa au muda mfupi kutoka sasa kwamba ndio mwisho wa maisha yako. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema Shaabani ina matukio mawili. Tukio la kwanza ni kuinuliwa matendo yako yote mazuri na mabaya. Haya yanainuliwa rasmi kwa mwaka mzima tangu umeanza kufanya. Sasa wewe hauwezi kujua kama una Shaabani nyingine tena, shoga yangu, my brother, my sister, haujui. Hujui kwamba Shaabani hii ambayo matendo yatanyanyuliwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu rasmi kwa mwaka mzima, Shaabani ijayo utakuwepo. La tadri wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hujui wewe utakuwa wapi mwaka ujao. Sheikh, watu msururu wa watu, hata hii Ramadhani ilibaki siku 13, siku 17, bado kuna msururu wa watu hawatofika. Je, unajuaje kama wewe hautokuwemo? Sasa unanufaika vipi na hii Shaabani? Ndiyo mada yetu ilitupeleka mpaka tukatokea kwenye kisa hichi kikitukumbusha umuhimu wa watu kutumia fursa. Kama una kazi itumie kwa maslahi. Kama una cheo kitumie kwa maslahi. Kama una afya itumie kwa maslahi. Una ndoa, faidika na ndoa yako. Mungu amekupa kizazi, faidika. Mungu amekujalia umefika ndani ya Shaabani, faidi Shaabani, tengeneza. Innal laila wan nahar ya'malani fika fa'mal anta fihima. Usiku na mchana vinakushughulikia kwa kukuangamiza, kukuuguza, kukufirisi, kukushughulisha na mambo ya dunia. Na wewe jitahidi uvitumie usiku na mchana kutengeneza mambo yako. Tengeneza, kwa sababu kesho na kesho hujui utakuwa wapi. Ma la tadri nafsi bi ayi ardhin tamut. Hajui mtu ataishi wapi. Lau kama watu wangepewa hiyo ilmu, waman nazalat bisahatihi almanaya fala ardu taqihi wala samaa wa ardu llahi wasi'a walakin idha nazala alqada'u daqa. Imam Shafi anasema daqa alfada. Imam Shafi anatuambia katika maneno yake mazuri sana katika diwani yake, anasema waman nazalati bisahatihi almanaya, mtu ambaye kifo kimekuja, kimemfikia kifo, fala ardu taqihi wala samaa, hakuna ardhi anaweza akajificha, wala mbingu akaenda kujificha, wala ofisi akaenda kujificha, wala hospitali atakayoenda kujificha. Hakuna daktari atakayemsaidia, hakuna mganga wa kienyeji atakayekuchanja chale itakuwa mauti, hakuna hirizi, hakuna chale, hakuna azima, hakuna sijui kwamba unajua ukinywa sukari Inasababisha utawahi kufa. Unajua uwe unalala mapema, unatakiwa ufanye sijui mazoezi gym. Hakuna sijui tufanye mazoezi sijui ni nini. Hakuna chochote unachokijua wewe watu wanakuambia huko mitaani kwamba kinasaidia uishi sana. Hakitosaidia. Na kuna watu wameonekana wanakufa hospitalini humo humo. Watu wanakufa kwenye mazoezi hayo, wanafanya mazoezi. Mtu anakufa kwenye ofisi yake, mtu anakufa msikitini, mtu anafia juu ya ndege, mtu popote. Yani kuonyesha kwamba hakuna chochote kinaweza kukusaidia kifo kikija. Mazoezi yakusaidia yanaweza. Tena Imam Shafi kule chini amesema hivi, amesema mtu fatibu min asbabiha, yani amesema wakati fulani kifo kikishakuja, ile dawa unayotumia ili upone ndio inakuwa sababu ya kifo chako tena. Na kama ni mazoezi ndio ulikuwa unatumia kwamba mimi najiweka vizuri, ndio inakuwa sababu tena ya kifo chako. Na kama ni daktari, ni kama ni hospitali, kama ni rafiki yako, huyo kifo kikija inakuwa ndio sababu yako. Sasa mabwana, leo tuna Shaaban, mimi siwatishi, lakini mimi naona kuna uzembe, na Mtume amesema hivyo kwamba watu wameghafilika sana na kuinufaika na Shaaban. Watu macho wametulia kwenye Ramadhani, Ramadhani siku 17. Sheikh, kwenye Shaaban unafanya nini? Ndio matendo yako yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid. Usidanganyike na hirizi, shoga yangu. Mambo ya chale haya, sijui mazoezi gani, sijui kuna hospitali gani imefunguliwa nzuri, sijui kuna bingwa wa nini. Haya yote Sheikh, kifo kikifika, fama yughni anil mauti dawa, haisaidii. Waman nazala, wasema wa idha almaniyatu anshabat adfaraha alqaita kulla tamima la tanfa. Kifo kikikunjua makucha yake, hirizi utaitupa mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Mwenyewe utaichukua hirizi yako utakatakata utatupa. Ndio maana unaona mtu amewekewa oksijeni, anaitoa oksijeni anaitupa hivi. Amewekewa mipira ya kula, anayatoa anatoa. Asema fama yughni anil mauti dawa. Yaani vitu vya kumponesha ndio anavitoa, anaviona ndio adui namba moja. Hicho ndio kifo. Sasa wewe uko hai leo Shaaban 13, unanufaika vipi ndugu yangu na Shaaban? Matendo sasa yanakwenda kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka Subhanahu Majid. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, mimi napenda matendo yangu yapelekwe yakiwa na saum, afdalul ibada, yakiwa na ibada bora kabisa ambayo ni saum. Nani mpaka leo tangu Shaaban imeandama ana saum leo ya 13? Nani? Watu ukionekana umefunga ndio wanakushangaa. Mimi nimekwenda kwenye hadhara fulani hivi, watu wameleta makuku pale, wasikia sana Al-Khasri, vyapati vya mbusa, vyoda Al-Khasri, makina nani haya. Basi sasa wanagawa pale, mimi nawaambia mimi bana kidogo nina dharura. Una dharura gani Sheikh? Anamwambia Sheikh, tuna dharura nyingi Sheikh wangu. Wewe hujui kama Shaaban. Sheikh. Sheikh nyinyi mnafunga wala mmejaliwa Sheikh. Basi Sheikh anaanza kujishangaa, anaona kabisa wewe mpumbavu, yeye anawahi kuku kule, anaona yeye mjanja. Paja lile ndani limekaa hivi Sheikh, anaona mimi siliachi. Lile paja lile hapana. Yaani Shaaban Sheikh Ramadhani yaani mtu watu wanakula, wanakusanya mavitu, wanajiandaa kama vile wanaaga kwa ajili ya kwamba Ramadhani inakuja. Kumbe huu sio mwezi wa kuaga kwa kula sana. Huu ni muda wa kufanya mazoezi ya saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekeza sana ili kiingia Ramadhani mambo yote huu mshaweza unaona kuna watu wengi hapa sema nitafunga ndani Ramadhani, nitatoa sadaka, nitasoma Qur'ani, nitatembelea wagonjwa, nitawajali mayatima, nitafanya tasbihi. Kuna mtu, kila mtu ameshatia nia zake, lakini kwa sababu usifanye kwenye Shaabani, ikifika Ramadhani shekha hufanyi. Utaanza kwa sasa hapa inshallah Ramadhani ijayo. Yaani mwenyewe utaakhirisha kwa sababu hujajiandaa nayo. Anza kufanya sasa, ukifika na Ramadhani utaona rahisi. Utafanya vitu kwa urahisi. Yaqul tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa. ماذا يقول؟ يمحو الله ما يشاء ويثبت عنده أم الكتاب. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، استغفر ربكم وأتوب إليه، وأعلم أن التائب من الذنب كمن لا ذنب له، وأتوب إلى الله. الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة، والصلاة والسلام على من أرسل إليه المنة وعلى آله وصحبه الذين حبهم واتبعوا لنا جنة من ثم أما بعد. Waheshimiwa waumini, namalizia hotuba yangu dakika mbili, naomba mnifuatishe uzuri. Tukio la kwanza ni la kunyanyuliwa matendo yetu mema na mabaya kwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa mwaka mzima. Hesabu ya mwaka inafungwa. Tuombe Mwenyezi Mungu ajalie madaftari yetu yaende yakiwa na mema mengi inshallah, na yakiwa na istighfari nyingi inshallah, yawe meupe na tukiyapokea siku ya kiyama tuyachekee, tuyafurahie. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqi hisabiya, anni mulaqi hisabiya fahuwa fi Fi ishatin radiya fi jannati qutufuha daniya. Kwa hiyo Mungu atujalie miongoni mwa hao kwa madaftari atakayokwenda inshallah. Waislamu, kwa sababu ya umuhimu, tukio la pili ni tukio ambalo Mwenyezi Mungu tarehe 15 ya Shaaban, yani usiku wa kesho Jumamosi kuamkia Jumapili. Usiku wa kesho Jumamosi kuamkia Jumapili, kwa mwaka mzima Mwenyezi Mungu hiyo siku huwa anashuka kwa riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili kwamba anachungulia ama anawaangalia waja wake rasmi. Hiyo ni kwa mwaka mzima. Mungu amekuona tangu siku ya mwaka wa kwanza, siku ya kwanza ya mwaka, na mengine yote ambayo unayafanya Mungu anaona na anayajua na anayajua. Lakini amejipa uspecial tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban. Mwenyezi Mungu anamwangalia kila mtu. Wewe hapa atakuangalia, mimi hapa ataniangalia, na mwingine, mtu yoyote, mpaka walioko Marekani, walioko Brazil, waliopo mwisho si wapi, wote atatuangalia. Yattaliu ala ibadihi wa yaqulu hal min mustaghfir faaghfir lah. Mungu atasema kutuambia, jamani, kuna yoyote anataka nimsamehe, nimsamehe? Kuna mtu ana shida ya riziki imemsumbua, ajira, hana ajira, kila akiandika ma CV akienda kwenye interview anakwama, nani nimpe kazi? Nani anaumwa, maradhi yametibiwa, yamepelekwa, bima zimeshindikana, unaambiwa uchangie, umechangia, imeshindikana, unakata marufaa ya mahospitali yote. Nani anataka kupona apone, nimponeshe? Nani anataka mtoto nimpe mtoto, anataka ndoa nimpe ndoa, anayetaka mume, anayetaka mke, anayetaka kufaulu, anayetaka faida za biashara, anayetaka cheo, anataka uchaguzi mwakani ashinde. Hal min mustaghfir fahal min haja fahal min mustarziq fahal min fahal min fahal hatta tatlu shamsu min maghribiha. Hiyo hali Mungu anaendelea nayo tangu jua limezama mpaka alfajiri, mpaka alfajiri atakuwa nauliza nani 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 nani, jamani nani. Sasa watu mnakutwa kwenye mambo yenu, kesho wanasema wenyewe weekend, watu watakuwa kwenye wamejiachia, watu wamejirusha, watu watakuwa kwenye mambo mengine kabisa mpaka alfajiri itachomoza. Alafu unakuja kulaumu watu, unajua shekhe watu wananiroga, watu shehe wananichukia, mimi unajua shehe kuna watu hawanipendi, unajua shehe kuna mtu bosi mimi simuelewi, unajua mimi mke wangu, unajua mimi mume wangu, unajua mambo, unakuja kulalamika baadaye, lakini fursa imetoka kesho. Hili ni tukio kubwa ambaye hatakiwi mtu kubaki nalo. Mungu anasema mwisho kabisa, anasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mungu anawasamehe watu wote. Dhambi yoyote unaijua wewe, dhambi ya kunywa pombe inasamehewa, dhambi ya riba inasamehewa, dhambi ya zinaa itasamehewa, dhambi ya ushoga kaumu Lutu itasamehewa ukiomba msamaha, dhambi ya nini, kila dhambi isipokuwa dhambi mbili tu. Dhambi mbili tu ndio hazitosamehewa kesho, na tujirekebishe. Dhambi ya kwanza itosamehewa ni ushirikina. Ushirikina. Ushirikina ni somo pana sana. Unajua ushirikina watu wanaamini kwamba labda, yani mtu labda akiwa anakunywa dawa ya kienyeji ya mizizi hivi anakunywa, sasa jamani ushirikina kweli hilo. Yaani mtu akimwona anakunywa dawa hivi ya mizizi mizizi hivi, watu wanasema ah, jamaa unajua shekhe anapenda penda sana mambo ya ushirikina sana. Yaani unajua simuelewi. Yaani ushirikina sio huo shekhe. Ushirikina maana yake ni kuamini kuna msaada Mungu na kuna msaada wa mtu mwingine. Kwa mfano ukiamini kwamba kazi yako ndo inakusaidia wewe kuishi maisha hayo ulionayo, maana yake wewe unamshirikisha Mungu na kazi yako. Ukiamini baba yako, bila baba yako maisha yaendi, umemshia Mungu na baba. Ukiamini bila mganga fulani mambo yako yaendi, umemshia Mungu na mganga. Ukiamini bila mheshimiwa fulani, kiongozi fulani mambo umemshia. Ukiamini mbwa wako ndo anakusaidia kukimbiza wezi pale nyumbani, umemshikia Mungu na mbwa. Ukiamini mabata shwa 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 ndo yanakimbiza wezi. Yaani unakuwa unachoamini kwamba hicho ndo kinamaliza mambo yako yote nje ya Mungu, maana yake umemshirikisha Mungu. Kwa hiyo mtu kuwa na chale fulani hivi, kuwa sijui labda na vitu vitu gani, sio ushirikina shekhe, hizo ni tiba. Mtu anatibiwa. Kuna tiba za kuumika, anachanjwa mtu hapa anapigwa yale hivi. Mtume ametuambia kila mtu ajitahidi kufanya hilo jambo. Sasa mtu anaweza kumkuta ameshapona, unaona ana chale chale 4 5 hapo. Shekhe, kwa sababu ana machale shekhe yanapumua hivi. Shekhe yule hatari sana. Shekhe acha uongo bwana. Hakuna chale wala lazima inapumua. Ni mambo yako tu ya uoga ama mambo yako ya kuexaggerate, kuongeza chumvi kwenye mambo.
Sasa washirikina hawatasamehewa. Kwa hiyo ushirikina uko pande nyingi, hata kazini. Ushirikina upo hata kati ya baba na mtoto, upo kati ya mtu na bosi wake, ushirikina upo kati ya mtu na hata ukiamini kwamba bunge labda ndio lina kila kitu, bado unakuwa umeshirikisha Mungu na bunge. Yaani maisha ya Mungu, wallahu dhul quwwati matin, wallahu khairur raziqin, wa fi samai rizqukum wama tu'adun, afara'aytum ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzn am nahnu afara'aytum an-nara allati turun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. Aya zote zinaonyesha kwamba lazima uamini Mungu ndiye anafanikisha mambo yale. Au wengine wote wa jitihada, lakini kwa uwezo. Yaani kwa mfano hivi, ukiwa na mgonjwa akitokea mtu boda boda hapa akambeba, ama wale wa Bolt, Bolt yale magari ya una request unakwenda. Ukimfikisha hospitalini ukasema la, bila yule bodaboda kumchukua mgonjwa wangu kumuwaisha hospitalini alikuwa anakufa huyu. Maana yake umemshirikisha Mungu na bodaboda. Ukisema bila daktari wa Bolt yule nani wa Bolt, au bila gari yangu wana kumuwaisha mgonjwa, hapana. Sema hivi, lugha tunayokosa, sema hivi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amejalia bodaboda, nimemuita akaja pale, tumembeba mgonjwa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefika salama, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu madaktari wamempokea, alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amepata afadhali. Umeona lugha shekhe, tofauti na ile ya kusema bana bila daktari, bila ile sio hospitali, bila boda, bila taxi, bila sijui nini. Yaani ukisema bila ile isingekuwa hivi, maana yake umeshirikisha Mungu. Lakini ukisema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alijalia nikampigia simu boda akaja, alhamdulillah tukambeba. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukamfikisha vizuri sallallahu alaihi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akatibiwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia daktari tumepo, amempa dawa, Mungu amejalia amepona. Lugha tofauti tu hapo. Kwa hiyo shirki haifuti. Lakini jambo la pili tusamehewa, wal mushahi, mtu mwenye chuki na watu, mtu mwenye hasira na watu, mtu mwenye wivu na maendeleo ya watu, hatosamehewa kesho hiyo Jumatano, yani tarehe 15. Hata afanye, hata aswali usiku kucha, afunge sio na mwezi mzima, asome Qur'ani yote amalize. Kama mtu una hasira na mtu, una chuki na mtu, una kinyongo na mtu, una hasadi na mtu, hupendi mafanikio ya mtu, hupendi mtu apende cheo, hupendi mtu ajenge nyumba yake nzuri, hupendi mtu aonekane na afya, yani wewe inakuuma kwa nini yeye ana afya nzuri? Shekhe, ukiwa na hiyo hali moyoni mwako, hata kama mkeo anakuonea wivu mume wake, kwa maana sio wivu wa mapenzi, ule wivu kwamba huyu akipata atanyanyasa, huyu akipata ataoa mke mwingine. Yani anakuwa anaona wewe uendelee kuwa dhaifu ili uendelee kuwa naye peke yake. Akifanya hivyo hasamehewi shekhe. Sasa watu wote nimewaona wote, watu wote mna hasira na watu. Yaani kuna mtu umebeba tu vitu kwa sababu tu fulani, wivu tu yani. Yaani ni wivu tu. Hakuna pointi yoyote yenye mashiko. Tujalie kweli amekudhulumu. Tujalie kweli amekuudhi, lakini bado una mlango wa kusamehe. Na aya zipo nyingi. Wiki ijayo tutamalizia hapa pamoja kwamba siku itakuwa imeshapita ya tarehe 15 kusamehewa, lakini kwa kuweka Hansard vizuri kwamba hata kama mtu amekudhulumu kiwanja, kakudhulumu nyumba, kakudhulumu mkeo, kamchukua sijui nani yako, kakufukuzisha kazi, bado una mlango wa kusamehe. Usiweke kifundo, usiweke nani, samehe shekhe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Je, nyie hampendi Mungu awasamehe? Kama unataka Mungu akusamehe, na wewe samehe watu wengine. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كما باركتنا في الرجب فبارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.